Ndugu wapenzi wa mpira wa miguu, kwa majina ni Emmanuel Antoni, katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha. Tupo kwenye viunga vya FFU kwa Morombo tukiendelea na maandalizi kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa Chuga Cup msimu wa pili ambao utafanyika siku ya kesho Jumamosi tarehe 15 ya mwezi huu wa pili 2025 eneo hili hili la kwa Morombo. Kama ambavyo mnaona maandalizi yanaendelea, kila kitu kinaendelea kuwekwa sawa kuhakikisha siku ya kesho mambo yanakuwa safi kabisa. Morali iko juu sana kuelekea mchezo, hasa zile timu ambazo zinafungua. Watu wa Kaloleni wanasema tunataka kuja kuonesha kwamba sisi ndio mabingwa watetezi, na watu wa Nyota wanakuja kusema kwamba hawakukosea kuongezwa kwa timu hii ya Nyota. Kwa hiyo tunataraji ya kuwa siku ya kesho itakuwa ni siku ya tofauti kabisa, kama ambavyo tunaendelea kusema siku ya kesho ni mtoko wa Chuga na zaidi ya timu hizo ambazo zinakwenda kufungua rasmi, lakini pia kutakuwa na mchezo wa awali ambao utakuwa ni wa vyuo vyetu vikubwa hapa Arusha, kwa maana chuo cha uhasibu mkoa wa Arusha IAA pamoja na chuo cha ufundi Arusha ATC. Nao wanaendelea kutambiana, hasa marais wote wa vyuo pamoja na mawaziri wa michezo wa vyuo wanasema patachimbika, ni lazima mtu ahakikishe anapata ushindi. Kwa hiyo tunatarajia siku ya kesho itakuwa ni siku ya tofauti kabisa kabisa kabisa. Tofauti ipo kwa sababu msimu wa kwanza tulifanya tukaona maeneo ambayo yana changamoto, na msimu huu wa pili tumeboresha zile changamoto, na ndio maana tunasema itafana zaidi ya msimu wa kwanza, na sio ufunguzi tu, na shindano lenyewe zaidi litafana zaidi tofauti na hatua ile ya kwanza tulioanza nayo. Mgeni rasmi siku ya kesho ni naibu waziri wa sanaa, habari na utamaduni na michezo, Mheshimiwa sana Hamisi Mwinjuma, maarufu sana Mwana FA, Mwana Falsafa. Rai yangu mimi kama katibu na mtendaji wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha, tunawaita watu wote wa mkoa wetu wa Arusha, sababu shindano hili ni la mkoa mzima, lina timu kutoka wilaya tano tofauti za mkoa wa Arusha. Tumeshindwa tu kwa sababu ya umbali kupata timu za Ngorongoro, lakini wilaya zingine zote zina wawakilishi kwenye shindano hili. Kwa hiyo kila mwananchi wa mkoa wa Arusha kuanzia Karatu wanatusikiliza, wanatuona, Longido, Arumeru, Monduli pamoja na Arusha mjini wenyewe ambayo ndio wilaya mwenyeji. Wote tunawakaribisha sana siku ya kesho kuujaza uwanja huu wa FFU kwa Morombo. Kama ambavyo maandalizi yanaendelea, tutakuwa na mahema ya kutosha, viti vya kutosha kuhakikisha hakuna mtu ambaye atakaa apigwe na jua wala hakuna mtu atakayekuja akose kiti. Lakini hata wale watakaokosa viti wataendelea kusimama na kuendelea kuujaza uwanja kwa hamasa tofauti tofauti. Watoto wa Kaloleni wanasema sisi ni watoto wa mjini, tunakuja kufanya jambo. Wao wanasema Tanzania ina timu tatu, kwa maana ya Yanga, Simba pamoja na Kaloleni. Lakini Nyota pia wana msemo wao, wanasema hivyo hivyo kwamba Tanzania ina timu tatu, Simba, Yanga na Nyota yao. Kwa hiyo tutegemee kitu kikubwa sana. Tunawakaribisha sana wote siku ya kesho, ikawe ni siku yenye kukumbukwa, ikawe ni siku itakayotengeneza simulizi kwenye mkoa wetu wa Arusha. Na sisi chama tunaendelea na maandalizi. Hivi ninavyozungumza na wewe, tunaelekea kwenye kikao cha mwisho kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri. Tugawane majukumu ya mwisho kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atasimama. Kama chama tutaendelea kupambana kuhakikisha mpira wa miguu ndani ya mkoa wa Arusha unachezwa, na kila mdau ambaye anatamani kusogea kwa ajili ya kuhakikisha mpira unachezwa, sisi tunamkaribisha sana. Tuwakaribishe sana watu wa Arusha, karibuni sana. Arusha ni ya kwetu pamoja, tutaijenga. Siku ya kesho ya tarehe 15 mwezi wa pili ni mtoko wa Chuga kuanzia asubuhi kabisa mapema saa 2. Ratiba zitakuwa zinaendelea kwenye viwanja hivi na pata kuwepo na kila kitu. Yaani mtu ukitoka wewe jaza mfuko wako fedha, njoo hapa, hakuna kutoka kwenda nyumbani. Kila kitu kiko hapa. Chuga Cup ni fursa, ni platform ambayo inaweza ikakusaidia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo kwa wale wafanyabiashara si mbaya wakasogea, wenye kuhitaji kuweka vitu vyao, hasa tunazungumza wafanyabiashara wadogo wadogo, tufanye mawasiliano pamoja na ofisi ya katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa ili tuweze kupokea maombi yao na kuwapa nafasi ya kuweka bidhaa zao. Hii ni fursa kubwa sana kwa mkoa wa Arusha na ni sehemu ya vitu ambavyo tunatarajia kuwa ni manufaa ya Chuga Cup. Mimi niseme tu kwamba shindano limeboreshwa, timu zetu sio zijipange, zishajipanga. Zishajipanga na ndio maana tumeelekea kwenye ufunguzi. Ninachotaka kusema ni kitu kimoja tu. Waje mchezoni Kila mmoja wao asije na ushindi, waamini matokeo ni baada ya dakika 90. Zaidi ya yote, kila timu kila siku ya mchezo ijaze uwanja huu wa Sheikh, uwanja huu wa FFU la viwanja vingine ambavyo vitatumika, ambavyo ni kiwanja cha chuo cha uhasibu pale IAA, kiwanja cha Bara Sekondari kule Moshono, pamoja na kiwanja cha Olasiti kipo pembeni ya Olasiti Primary, maarufu sana watu wanasema kanisa la mabomu. Kwa hiyo watu wafike kwa wingi kuhakikisha kwamba hii Arusha tuonyeshe umma, tuonyeshe Tanzania nzima na tuonyeshe Afrika kwamba Arusha iko tayari kwa mashindano makubwa ambayo tunatarajia yatakuwepo miaka miwili inayokuja.